Kuna watu wanapenda sana utani, wanaruhusu mizaha. Yaani iko ni kitu hatari sana. Unaweza ukafikiri kwamba kuna watu wengine wanajitetea kwamba mimi ni mtu social sana. Yaani mimi ni mtu wa watu, yaani napenda watu, napenda kuwakaribisha watu. Alafu unajua kuna watu wanapitia mambo mengi magumu. Sasa ukiwaonyesha tena na uso mgumu, maneno magumu, inakuwa sio sawa. UTANI hautakiwi. Kuna wengine hapa wanataniwa, mama mkwe, unaitwa dia, sijui mai wangu. Yaani wewe mke wa mtu, alafu unaitwa mai wangu na mteja wako, na unaitika tu, niambie, kisa ili tu anunue vitu. Wewe umeokoka kabisa. Hey, sio sawa. Huo huo utani huo utakuvuta. Huo huo utani atakushika bega siku moja. Huo huo utani atakufanyia massage kidogo mwanaume. Alafu kuna message tu atakao amekupa. Wanasaikolojia anasema, yani ndio maana tunaweza tukawaelewa mabubu na viziwi. Kwa nini? Kwa sababu tunaelewa zaidi lugha ya vitendo au tuseme body language, lugha ya mwili inaongea 60% na lugha ya maneno ni 40%. Kwa hiyo sasa kadiri unavyozidisha utani, yani unaweza ukamwita hey, jamani my dear, lakini jicho atakalokuwa amekuangalia maana yake amekwambia ndio wewe ni dia wangu na nakupenda, na siku tu ukiniambia tu chochote nitakubali. Yani hapo ameshaongea maneno 1000 kwa jicho hili moja. Kwa hiyo sasa utani unaruhusu mambo kama hayo. Utajikuta unaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa namna ambayo utajua hata imekuwaje kuwaje, kwa sababu hauna kiwango. Yani wewe hauna kiwango. Mtu anaweza akakwambia chochote na asipate madhara yoyote. Mtu anaweza akakutongoza na asipate madhara yoyote. Halo, mimi mtu akinitongoza kwa mfano, lakini nasemea labda nijaribu kuchukua mfano labda nitamsaidia mtu mmoja, aidha binti au mama. Cha kwanza nitakuita na kukalisha chini. Una maana gani kuniambia hayo maneno? Cha kwanza. Alafu utajieleza. Alafu unajua mtu akishakwambia hiyo habari, usipomconfront maana yake unakuwa mdhaifu kwake. Lakini ukimconfront yeye anakuwa mdhaifu kwako. Kwa hiyo lazima nitamuuliza, nielezee vizuri. Yaani umenionaje? Cha kwanza umenionaje? Cha pili unamaanisha nini? Cha tatu siko kama ambavyo unafikiri. Nitamuelezea kwa habari yangu. Nikimaliza na nena kwa lugha, naomba, nashusha moto na namuongoza sala ya toba. Shida yenu ni nyie kama